إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى، واعلموا أن مسؤولية حفظ الأمن والاستقرار مسؤولية مشتركة بين الراعي والرعية والفرد والمجتمع. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam juu ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twahusiana kumcha Allah jalla fi ula, fa innahu qad faza almuttaqun. Na yapaswa tufahamu ya kwamba masulia ya kuhifadhi amani na utulivu katika nchi ni masulia mushtaraka. Jambo la kulinda amani na utulivu wa nchi ni jambo ambalo na ni kazi ambayo inafanywa kwa ushirikiano, ni kazi inayofanyika kwa kushirikiana kati ya viongozi wa nchi kadhalika na raia. Masulia haya si masulia ya mtu mmoja. Jambo la kulinda amani na utulivu katika nchi si jambo la mtu mmoja, kadhalika si jambo la serikali peke yake, bali ni jukumu la kila mmoja. Ndio maana ahlul ilmi wanasema ya kwamba haya ni masulia mushtaraka baina wulati al-umur waraiya, ni masulia ambayo yanakwenda kwa ushirikiano kati ya viongozi na wananchi. Fataqa'u ala al-asas, masulia haya yanakuwa kwa ujumla ala wali al-amri, yanamhusu zaidi mtawala, min qibali rijali al-amni wassalama, Kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha serikali inakwenda mbio kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha amani na utulivu katika nchi. Fatuhqanu ad-dima wa tuhfadhu al-amwalu wa tu'ammanu as-subulu fatahsulu lin-nasi al-amn wal-istiqrar. Serikali inafanya kila aina ya juhudi kupitia vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha damu za raia zinahifadhiwa, kadhalika na mali zao, kadhalika na heshima zao, kadhalika inapatikana amani katika njia, watu wanakopita katika njia zao wapite kwa salama na amani. Hili ni jukumu la serikali kuhakikisha inawalinda raia na mali zao. Kwa kufanya hayo ndipo hupatikana amani na utulivu katika nchi baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika hadhihi almas'uliyya taqa'u ala almuwatin walmuqim ala hadd sawa, li'annahum hum almustafiduna bidarajati alula. Kadhalika kazi ya kulinda amani na utulivu katika nchi ni jambo ambalo linawahusu pia baada ya serikali, kadhalika inawahusu wananchi, kadhalika na raia wa kigeni watakaokuwa katika nchi hiyo, kuhakikisha kila mmoja anakuwa ni mstari wa mbele, anakuwa mstari wa mbele kuhakikisha anailinda na kuitunza amani na utulivu wa nchi hiyo, kwa sababu watu hao ndio wanaostahiki na ndio watu wenye haki zaidi na kustafidi na kunufaika na neema hiyo ya amani na utulivu. Kwa hivyo ni jukumu kadhalika la kila mwananchi kuhakikisha anailinda amani na utulivu wa nchi yake bitaawuni maa aljihati alamniya, kwa kushirikiana na mamlaka husika ya serikali, fi kashfi ayi shay'in yunakhisu hadhihi an-ni'ma, kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kufichua kila jambo ambalo linaloweza kupelekea kuvunja na kuharibu amani ya nchi yetu. Watajannubi ayi sababin, kadhalika kila mmoja anawajibika kujiweka mbali na kila sababu inayoweza kupelekea ila zaazati al-amni, inayoweza kupelekea kuyumba kwa amani ya nchi, kwa sababu amani ya nchi inapoyumba hakuna linaloweza kufanyika, hakuna jambo lolote linaloweza kufanyika sehemu ambapo hakuna amani. Watu hatuwezi kumwabudu Allah tabaraka wa taala ipasavyo pasipokuwa na amani. Watu hatuwezi kufanya shughuli zetu pasipokuwa na amani. Kwa mfano mwepesi na mfano uliokuwa mdogo ni kuangalia hali iliyotokea siku za karibuni, na hiyo ni kidogo tu, namna Allah tabaraka wa taala alivyotaka kuwajaribu na kuwatahini waja wake, kuiondosha neema hii ya amani kwa dakika chache na kwa muda mfupi, ili watu waweze kufahamu ahamiyat al-amni wal-istiqrari fil bilad, watu waweze kutambua umuhimu wa amani na utulivu katika nchi. Tumekuwa ni mashahidi Juu ya jambo hilo ya kwamba bila amani hakuna linaloweza kufanyika. Hakuna hata mmoja aliweza kuingia hapa sokoni, soko ambalo leo hii Watanzania wamejaa hapa, wanatarazak, wanapata riziki za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu wako chini ya kivuli cha amani na utulivu. Na ilipotoweka amani hiyo, hakuna aliyeonekana hapa sokoni, kuonesha umuhimu wa neema hii, neematul amni wal istiqrar. Bali ilifikia hatua baadhi ya misikiti ikafungwa, watu hawaendi kusali kwa sababu ya hofu iliyowajaa wanadamu, kwa sababu ya hofu iliyokuwa imewajaa Waislamu kuhofia nafsi zao baada ya kutoweka neema ya amani kwa muda mfupi. Kwa hivyo neema hii ya amani ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha anailinda neema hii, na asichukulie ya kwamba hii ni kazi ya serikali, hii ni kazi ya vyombo vya dola. Hapana, naam, ni kazi yao bishaklin am, lakini pia ni kazi yako wewe bishaklin khas. Kadhalika na wewe unahusika kuhakikisha unailinda neema hii ya amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu sisi raia ndiyo tunaonufaika, ndiyo tunaofaidika na hii neema ya amani na utulivu kwa kuweza kufanya mambo yetu kwa salama na amani. Na yako mambo mengi ambayo iwapo tutayafanya itakuwa ni sababu ya kupatikana amani na kudumu kwake. Yako mengi ambayo ahlul ilmi wameyaelezea kutoka katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hayo, iwapo Watanzania tutayafanya mambo hayo, basi itakuwa ni sababu ya neema ya amani kudumu na kuendelea kubaki, neema ambayo tumekuwa nayo. Tanzania imekuwa ni kisiwa cha amani na utulivu kwa muda mrefu mpaka hivi sasa, tangu nchi hii imepata uhuru wake miaka 64 ikiwa Tanzania ni kisiwa cha amani, na yafahamika hivyo. Walillahi alhamdu wal minna. Hizi ni katika neema za Allah tabaraka wa taala. Sasa ili neema hii iweze kuendelea kudumu, pana mambo ambayo yatakikana Watanzania kuyafanya, wa bil khusus Waislamu kujitahidi sana kuyafanya na kujipamba na mambo hayo. Jambo la kwanza, ad-dua, ni dua. Yatakikana kwetu sisi raia, yatakikana kwetu sisi Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, tuwe ni wenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuidumisha neema hii ya amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Katika maombi yetu tusiache kumwomba Allah tabaraka wa taala usiku na mchana, Allah jalla fi ula aidumishe na aibakishe neema hii, neema ya amani na utulivu. Na Allah tabaraka wa taala ametutaka tumuombe pale Allah tabaraka wa taala alipomwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah tabaraka wa taala mwambia mtume alayhi salam, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie ya kwamba mimi nipo karibu nao, mimi Mola wao nipo karibu nao, ni mwenye kujibu na kuitikia maombi ya mwenye kuniomba. Pindi atakaponiomba mimi ni mwenye kumuitikia mja huyo. Haya ni maneno ya Allah tabarak wa taala, anaelezea ya kwamba Anatutaka tumuombe Allah jalla fi ula, na pindi tutakapomuomba basi yeye ni mwenye kuitikia maombi yetu. Fa alaina an nukthira min ad-du'a, ni juu yetu wa Tanzania, ni juu yetu Waislamu kukithirisha kumuomba Allah tabarak wa taala an yudima ni'mata al-amni wal-istiqrari fi biladina, aidumishe neema hii ya amani na utulivu katika nchi yetu. Kadhalika tuwaombee viongozi wetu, tuwe na tabia ya kuwaombea viongozi wetu wakuu wa nchi. Tumuombee kiongozi wetu mkubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwe na tamaduni ya kumwombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, dua iliyokuwa njema, dua ya salah. Allah tabaraka wa taala amuongoze, amthibitishe, kadhalika ampe subra na ampe nguvu kutokana na hali na changamoto ambazo anazipitia, wabil khusus katika kipindi hiki cha utawala wake. Kila kiongozi anapitia changamoto zake katika utawala wake. Hakuna mtawala asiyepitia changamoto abadan. Kadhalika, ili kujua hilo, angalia mitume wa Allah alayhimus salam, changamoto walizozipitia katika kuongoza umma. Kadhalika na watawala hawawezi kuongoza wananchi pasipokuwa kupitia changamoto za namna moja ama nyingine. Kwa hivyo tuwe ni wenye kumwombea dua kwa Allah tabaraka wa taala, Allah amthibitishe na ampe nguvu aweze kusimama imara, aweze kuongoza vyema jahazi hili la taifa letu. Kadhalika kumwombea kwa Allah tabaraka wa taala ampe wasaidizi waliokuwa bora, wasaidizi ambao ni wenye kumshauri yaliyokuwa mazuri kwa maslahi ya taifa. Kadhalika kuwaombea dua al-ikhwa, hawa ndugu zetu vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kazi kubwa wanayoifanya kuhakikisha raia, kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa salama na amani. Watu wanakwenda mbio, watu hawalali, kuhakikisha Watanzania wanabaki katika hali ya salama na amani, wao na mali zao. Hawa watu wanastahiki pongezi, lakini kadhalika wanastahiki dua kwa Allah tabaraka wa taala. Allah awape nguvu na weledi wa kuweza kuhakikisha na kupambana na kila aina ya ufisadi. Na kufanya hivyo ni katika sunna, kuwaombea watawala mina sunna ni katika sunna na ni alama katika alama za ahli sunnati wal jamaa, kama alivyosema hivyo al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala na wengineo, ya kwamba utakapomuona mtu akimuombea dua mbaya mtawala, fa'lam annahu sahibu hawa, fahamu ya kwamba mtu huyo ni muovu, huyo ni mtu mbaya asiyejitambua, mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake. Lakini utakapomuona mtu akimuombea dua njema mtawala wake, fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah, fahamu ya kwamba mtu huyo ni mtu wa sunna biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Imezoeleka kwa baadhi ya watu kwa kutokutambua vyema mafundisho sahihi kuhusiana na viongozi wao. Wakisikia mtu anafanya dua kuwaombea watawala, huwa wasema ya kwamba huyo ni chawa. Kuna lugha ambayo imezoeleka kwamba huyo ni chawa.
Huyu anatumika, huyu amekula bahasha. Hapana bwana, kuwaombea dua watawala ni sehemu katika sheria, ni sehemu katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watawala wanahitajia dua zetu. Wakitengamaa watawala, nchi itatengamaa. Watawala wakiharibika, hakuna nchi hapo. Kwa hivyo katika mambo ambayo yanasababisha, yani katika mambo ambayo ni sababu ya watawala kutengamaa ni kuwaombea dua kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana akasema Fudail ibn Iyad rahimahullahu taala, law kanat liya da'watun mustajabatun, lau kama mimi ningalikuwa ninajua thika ya kwamba nina dua, ninayo maombi ambayo yanajibiwa haraka kwa Allah tabaraka wa taala, ma ja'altuha illa fi sultan, maombi hayo nisingeyaomba isipokuwa kumwombea mtawala, kwa sababu mtawala akitengamaa basi ni sababu ya raia kutengamaa, kadhalika ni sababu ya nchi kutengamaa. Kwa hivyo tuweke tamaduni na sunna na mfumo wa kuombea dua watawala wetu, dua zilizokuwa mzuri, na kujiepusha kuwaombea dua mbaya watawala. Thaniyan, jambo la pili katika mambo ambayo iwapo tutayafanya itakuwa ni sababu ya kupatikana na kudumu kwa amani, shukrullahi azza wa jal ala hadhihi an-ni'ma, kumshukuru Allah tabarak wa taala juu ya neema hii, neema ya amani na utulivu. Yatakikana kumshukuru Allah na kukiri ya kwamba hii ni neema itokayo kwa Allah, lianna Allah jalla fi'ula huwa almun'imu wahdahu la sharika lah, kwani Allah pekee ndiye mwenye kutoa neema, kuwaneemesha waja wake, yeye peke yake Allah tabaraka wa taala. Wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo fahamuni ya kwamba hiyo yatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anasema hivyo ya kwamba neema yoyote tulionayo inatoka kwa Allah, ikiwemo neematul amni wal istiqrar. Fa alaina, ni jukumu letu wa Tanzania kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii, ili aweze kutudumishia neema hii ya amani, kama alivyosema, la in shakartum la azidannakum, iwapo mtashukuru neema zangu nitakuzidishieni, nitakupeni nyongeza ya neema hizo. Wala in kafartum inna adhabi la shadid, na iwapo mtakufuru neema zangu basi fahamuni ya kwamba adhabu zangu ni kali mno, hakuna anayeweza kustahamili adhabu zangu. Allah tabarak wa taala atutaka waja wake, na hapa aelezea kisa cha Nabii Musa alayhi salam aliposema kuambia watu wake ya kwamba kuweni ni wenye kushukuru neema za Allah tabarak wa taala, na mkumbuke ya kwamba Allah tabarak wa taala amekuhabarisheni ya kwamba iwapo mtamshukuru Allah kwa neema zake atakuzidishieni, na iwapo mtakufuru basi adhabu zake ni kali, atawapokonya hizo neema mlizonazo ili muweze kufahamu thamani yake baada ya kuondoka kwake. Na siku zote neema huwa yafahamika faida yake baada ya kuondoka kwake. Watanzania ukiwaambia tuko katika neema ya amani, tulikuwa tukilingania sana na kuwahimiza Watanzania ulazima wa kuilinda amani na utulivu, na kwamba sisi Watanzania tupo katika neema. Ili kujua hilo, angalieni wenzetu wanaoishi katika hali ya taharuki, katika nchi zisizo na amani na utulivu. Angalieni ndugu zetu wanavyoishi maisha yasiyokuwa na raha, wanavyohangaika, hawaoni faida ya kuendelea kuishi. Sisi tupo katika raha, katika neema hii, tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini wengi wanakuwa ni wenye kukufuru neema hii na kudharau ya kwamba hatuko katika neema. Lakini baada ya kuyumba kidogo, Allah akatoa fundisho, akatoa elimu kivitendo Kidogo hilo imekuja kusaidia na kuwabusti baadhi ya watu waliokuwa hawafahamu ubora wa amani na utulivu. Kadhalika katika mambo ambayo yatakikana kuyafanya kwa lengo la kudumisha amani na utulivu, istighlalu wasaili al-i'lami lita'zizi amni al-bilad, kutumia vyema mitandao ya kijamii katika kuimarisha amani na utulivu wa nchi. Kutumia vyema mitandao ya kijamii, vyombo vya habari kuvitumia vyema kuhakikisha mnaimarisha amani na utulivu wa nchi. Mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa ya kuimarika kwa amani na utulivu wa nchi. Kadhalika ina nafasi kubwa ya kuyumba amani na utulivu wa nchi, mitandao ya kijamii. Na nyinyi ni mashahidi kwa hilo lililofanyika, vurugu zilizofanyika, yale yaliyotokea siku za karibuni, sehemu kubwa ya ushawishi mpaka ikafikia hatua yakafanyika yaliyofanyika katika vurugu, kitu ambacho walichokiita kuwa ni maandamano, lakini si maandamano. Sehemu kubwa ya ushawishi wa matukio yale yamefanyika mtandaoni, yamefanyika mtandaoni, kuonesha ya kwamba mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa kubakisha na kudumisha neema hii ya amani, lakini pia ina nafasi kubwa ya kuyumbisha neema ya amani. Kwa hivyo Watanzania tujitahidi sana, Allah Allah, tujitahidi sana kutumia vyema mitandao ya kijamii katika kudumisha neema hii ya amani na kuacha kueneza mambo ya uzushi, kuacha kueneza mambo ya uongo, kuacha kueneza propaganda na mambo ya kuichafua serikali yako. Mtanzania hutakiwi kufanya hivyo, si katika uzalendo kueneza katika mitandao ya kijamii mambo ambayo yanaichafua nchi yako, ile hali yako mambo mengi yanayofanywa na serikali yako, mambo yaliyokuwa mazuri, mambo ambayo maslahi yake, faida yake inarudi kwa taifa hili. Jitahidi sana Mtanzania kueneza katika mitandao yale ambayo yanaleta faida, faida yake zinarudi kwetu sisi raia na kwa nchi yote kwa ujumla. Kadhalika hilo ni katika mambo ambayo yatakikana Watanzania kuweza kulisimamisha vyema, ili Allah tabaraka wa taala aendelee kutudumishia neema hii ya amani na utulivu katika nchi yetu. Kadhalika katika mambo ambayo yatakikana kuyafanya kwa lengo la kudumisha neema hii ya amani na utulivu, an yahdhara kullu wahidin minna ashadda alhadhar min an yakuna alatan yastakhdimuha al-a'da'u liifsadi albiladi. Kila mmoja wetu, kila Mtanzania ahakikishe anakuwa makini, achukue tahadhari, aogope sana, asiwe ni chombo kinachotumiwa na maadui zetu kwa lengo la kuiharibu nchi. Kila mmoja wetu achukue tahadhari, aogope kweli kweli, asije kuwa ni chombo kinachotumika, asiwe ni chombo kinachotumiwa na maadui kuiharibu nchi na kuivunja amani na utulivu tulionao. Sawasawa mtu huyo anajua au hajui, kwa sababu wako baadhi ya Watanzania ambao wamekubali kutumika, wanajua kabisa wanatumika, na wengine wakalipwa kwa lengo la kuichafua nchi yao, kwa lengo la kutaka kuichoma nchi yao kwa maslahi machache ya kidunia. Atumiwa na maadui kuweza kuiumbisha amani na utulivu wa nchi. Wako baadhi ya Watanzania wamefanya hayo, na wengine wanaingia katika mkumbo, wanajikuta wanatumika, wahum la yash'urun, Hali ya kuwa hawajui kwamba wanatumiwa na maadui. Basi kila mmoja wetu achukue tahadhari, asiwe ni chombo kinachotumiwa na maadui zetu katika kuivunja na kuichezea amani ya nchi yetu tulionayo, ambayo ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni msingi sana, wa bil khusus vijana wa Kitanzania, tahadharini sana kutumiwa na maadui zetu kuiumbisha neema hii ya amani. Alhadhara alhadhara, tahadharini sana na jambo hilo. Sawa sawa mnajua au hamjui, na mfahamu ya kwamba maadui hawaitazami vyema hii neema tulionayo. Wanataka tuendelee kuishi katika hali ya machafuko, wanataka tuishi katika hali ya machafuko mithili ya nchi zingine ambazo wamepeleka fitna hizo na wakazifanya nchi hizo zikaendelea kuishi katika hali ya machafuko miaka nenda rudi, mpaka hivi sasa baadhi ya nchi hizo zinakwenda mbio kurudisha amani na utulivu bila mafanikio. Tujitahidi sana Watanzania, tusiwe ni vyombo vinavyotumiwa na maadui kwa lengo la kuichafua na kuiharibu amani hii ambayo ni tunu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Yako mambo mengi na mengine biidhnillahi tabaraka wa taala yatakuja elezwa insha Allahu tabaraka wa taala katika siku za usoni. Tumuombe Allah subhanahu wa taala atujalie katika waja wema, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wa waffiq wulata amrina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يحفظكم.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.